Viongozi mlioko hapa kwa kutusaidia kuongea na wazazi na kujitokeza kwa wingi kuchangia upatikanaji wa chakula katika shule zetu. Na ndiyo maana Januari tulikuwa na 47 na sasa hivi tunazo 147. Kwa hiyo hapa tuna shule 100 ambazo zimetoa chakula kutokea Januari mpaka sasa. Naomba mjipongeze kwa hili. Lakini tukienda kwenye elimu sekondari, kwa hiyo kwenye elimu msingi, ndugu zangu, hatudaiani. Mama ameleta madarasa, mama ameleta fedha za madarasa, ameleta fedha za matundu ya vyoo, lakini na sisi tumefanya nini? Tumefaulisha, si ndio jamani? Safi. Tukienda kwenye elimu sekondari, madarasa 680 ilikuwa Januari, na sasa hivi tuna madarasa 886. Tuna madarasa zaidi ya 200 hapo yameongezeka. Matundu ya vyoo vivyo hivyo kutoka 861 mpaka 884. Sekondari nazo ziko hizo, hatujaanza shule mpya ya sekondari. Lakini sasa hapa tena tunakuja ufaulu wa kidato cha 4 umetoka asilimia 89 mpaka asilimia 96. Uandikishwaji wa kidato cha kwanza tumeandikisha wanafunzi 60,496. Lakini shule zinazotoa chakula ni zote kwa upande wa sekondari, lakini pia tumeweza kuongeza idadi ya wale wenye ulemavu ambao wamejiunga shuleni kutoka 15 mpaka 41. Tumeongeza pia nyumba za walimu kutoka 234 mpaka 264. Tumeongeza pia maabara mpya na mabweni ya wanafunzi kama inavyoonekana hapo. Hizi taarifa nirudie tena kwenye makabrasha yenu, yameandikwa kwa maneno, hayajaandikwa kama jedwali. Miundombinu ya shule inaendelea pamoja na maabara tunazo hizo. Tuna shule mpya katika mradi wa SEQUIP, lakini pia tuna mabweni na maabara katika shule hizo hapo zilizoonyeshwa. Lakini tukija pia katika maendeleo ya elimu, tuna elimu bila malipo, jumla ya shilingi bilioni 1,295,328 zimetolewa kwa ajili ya elimu bila malipo kutoka serikali kuu. Na mfumo pamoja na elimu kwa wanafunzi wanaorudi shuleni umeendelea kutekelezwa, na kuna vituo 7 vya MEMKWA, vituo 660 vya Bukeja, pamoja na vituo vya ufundi 7, vitatu vikiwa serikali na 4 vikiwa vya watu binafsi.